Alright, tuje kwa story kamili. Sasa imekuwa ni muda kidogo umepita tangu hatujamsikia Kala Jeremiah katika masikio yetu, lakini pia kumuona katika television, na maanisha yeye kuachia kazi mpya. Amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo kwenye muziki, hatumsikii, lakini this time around na amerudi na ngoma yake ya Corona Ipo. Ameamua kuachia kazi hii. Of course tunajua katika kipindi hichi kigumu ambacho dunia inapitia sasa hivi, inakumbana na kupambana na maambukizi ya virusi vya corona ambayo ime take over sasa hivi kote. Sasa Kala Jeremiah amekuja na kazi hii ya Corona Ipo. We wanna know kwa nini imekuwa ni Corona Ipo, ni kwa sababu anataka kwenda na trend au kitu gani ambacho kimepelekea wewe kuja na kazi hii, of course baada ya ukimya wa muda mrefu.
Kila siku mimi mziki wangu nikiufanya, cha kwanza nachokiwaza ni kusaidia maisha, kugusa maisha. Yaani biashara inakujaga yenyewe automatic. Huwa siwazi kabisa biashara. Ila huwa nawaza nifanye kitu kiguse maisha ya mtu. Sasa bahati nzuri ukigusa maisha ya mtu, wakati mwingine automatic hiyo ndio inageuka kuwa biashara. Yaani mimi huwa si struggle kutafuta biashara. Huwa si struggle. Yaani biashara inakuja yenyewe, lakini cha kwanza kile kinachotoka moyoni mwangu ni kwa namna gani nitagusa maisha ya watu. Kwa namna gani kwa sasa kwenye janga hili naweza kugusa maisha ya watu. Kupitia wimbo wangu nina uhakika wa 100% nitaenda kuokoa maisha ya watu. Sio, naelewa, kwa sababu ni message nimeweka 100%. Yaani madhara yanayotokana na corona, namna ya kujikinga na corona, tuondoe pia hofu, kuhakikisha kwamba kila mmoja ana play part yake. Lakini pia nimeangazia pia masuala mbalimbali kama ya watoto sasa hivi wako nyumbani. Kuna mambo mengi yanaendelea kule nyumbani. Kuna wengine wanalazimishwa waolewe, kuna wengine wanakeketwa, kuna wengine mimba za utotoni. Kwa hiyo mimi nimeenda, yani ukisikiza mimi unasikiliza goma, yani usikilize tangazo la corona, sio unaelewa? Unasikiliza jiwe, yani kwamba una bang, una enjoy. Yani message tu kama ambavyo Kala Jeremiah angeweza kuzitoa. Kwa hiyo kwangu mimi huu ni official wimbo na watu wasitegemee tena kwamba labda katoa tu kwa ajili ya corona. No, yani huu ndio wimbo wa mwaka huu. Tusubiri tena mwakani wimbo mwingine. Kama kawaida yangu natoa wimbo mmoja kwa mwaka.
Unataka kuniambia mzee wangu tabia yako ya uachiaji kazi haijabadilika,
Kubadilika wakati mwingine anabadilisha. Kwa mfano kama mwaka jana nilitoa nyimbo mbili kwa mpigo wa Amerika na Nisamee. Umeelewa? Yani sometimes naweza kuwa vile ambavyo kadri inavyowezekana. Lakini kwa sasa nimetoa mmoja na nilikuwa na video mbili wakati nataka kutoa nilikuwa na video mbili na mpaka ninavyoongea nawe nina video mbili. Mwenyewe nikapost Instagram. Nikaandika, jamani nina video mbili mkononi hapa. Je, tuziachie zote kwa pamoja au tuachie moja kwanza? Watu wamesema tuachie moja kwanza. Yaani 80% ya comment wamesema tuachie moja kwanza. Yaani wao wenyewe wanajisikia kwamba yani chakula kina, yani tunashiba kimoja, kwa nini tuweke vyakula vingi? So yeah, nawasikiliza mashabiki zangu sana. Ukipita kwenye comments utaona comment ya 80% zinasema tuachie wimbo mmoja kwanza. Na ndio nilichokifanya mimi. Lakini na machupa mawili kweli. Na chupa hilo la corona baba, sio kwamba eti chupa la corona sasa eti tunafanya fanya kwa sababu ni wimbo wa corona. No. Yaani kwanza ndo wimbo, ndo video ambayo nilitaka sana iwe international kwa sababu ni janga la kimataifa, na tumejitahidi pia kuweka hadi subtitle kwamba hata mtu yuko Ujerumani apate aelimike kutokana na wimbo ambao Kala Jeremiah kaufanya. Lakini hata chupa lenyewe likipigwa popote mzee, yani ni video la kidunia. Watu wameweka nguvu zao, wanaweka akili zao kweli kweli, yani kwamba ni kitu kweli kweli. Yaani wewe mwenyewe kwenye TV unatamani lisiishe yani.
na unakiri sasa hivi hapa kwamba mwaka huu hautothubutu kutoa kazi nyingine zaidi ya hii?
Nisijibane yani, ila kwa mimi nilikuwa huwa natoaga wimbo mara moja kwa mwaka. Ikitokea nimetoa mbili basi nazitoa kwa mpigo. Na hapa nilikuwa nataka kutoa kwa mpigo mbili, lakini wananchi wakaniambia bwana achia kwanza goma moja kwa sababu magoma yako wewe mwenyewe line moja tu linatutosha kwa sasa. So nikaona niachie kwanza huu ambao ni muda mwafaka, na of course mimi nilikuwa nasubiriwa. Nilikuwa nasubiriwa kuongea kitu kwenye hili tatizo la corona, kwa sababu watu wana imani na mimi, wana imani na ambacho nimekuwa nikitunga na kuandika na ile message ambazo nilikuwa nikituma kwa jamii na namna ambavyo nyimbo zangu zimeleta mageuzi kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo watu walikuwa wananisubiria na wengi, wengi sana, watu mbalimbali, wadau, viongozi wanakuuliza, Kala ufanye kitu chochote kwenye corona, fanya kitu kwa wananchi bana, wanataka kusikia kitu kutoka kwako. Of course ndio nilichokifanya na ndio hicho ambacho kinaenda kutokea sasa.
Lakini pia ukiachana na hivyo, mwaka jana kama you all recall, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu hakuona shida kucome clean, kucome open na kuongea hadharani kwamba miongoni mwa wasanii ambao anawakubali ni pamoja na Kala Jeremiah. Na hii ni kutokana na yeye kutumia muziki wake kuelimisha jamii na kuweza kuisaidia jamii katika nyanja tofauti tofauti. Anafanya muziki fulani hivi ambao kidogo ni inspirational kwa jamii na ina mafundisho Fulani ambayo ni mafundisho fulani ambayo yanasaidia kwa kweli. Lakini baada ya ile kauli kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulitarajia labda kuna michongo fulani ambayo Kala unaweza ukalamba kutoka serikalini. Lakini we don't see much of that.
Kwanza mimi niseme kwanza ninamshukuru sana mama kwa sababu aliongea tena, ilikuwa ni live kwenye ma TV na sehemu mbalimbali watu waliona, na pongezi kama zile ni pongezi za kishindo. Namshukuru sana kiukweli, alinipa ari ya kuendelea kufanya kitu kizuri zaidi. Lakini pia mwaka jana, hii ilikuwa ni mwaka juzi, mama yetu aliongea mwaka juzi. Lakini pia mwaka jana mjomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na perform kule Lindi kwenye wiki ya vijana, yani unaona ananesa, anaelewa dude, alafu baada ya kumaliza akaniita kidogo kama akanipiga nyekundu nyekundu kadhaa. Kwa hiyo hayo tunaona ni kwa namna gani message zako zimeenda kuconnect. Wale ni watu wa serikali, ile ni serikali. Viongozi wakuu wakiona umefanya kitu ambacho kina impact kwenye wao, wanajua kwamba huyu kashasaidia nchi kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa maneno rahisi kwamba nishaisaidia hii nchi kijamii na kiuchumi, hilo liko wazi na ndo nachoendelea kukifanya mpaka sasa. Na bahati nzuri mwishoni mwa mwaka jana serikali kupitia Baraza la Sanaa walinipa cheti cha kutambua mchango wangu kwenye masuala ya kijamii. Ninadhani nakuwa msanii wa kwanza Tanzania kupata cheti cha aina hiyo. Kwa hiyo ninadhani nchi inatambua mchango wangu na ninashukuru kwa nchi kutambua mchango wangu.
Tuzungumzie hapo kwanza kwenye hicho cheti. Kupewa hicho cheti na Baraza la Sanaa. Mwanangu uko vizuri. Na wasanii wengine hakuna mtu ambaye amepewa. Labda inaweza kukutengenezea mazingira hapo baadaye kupata nafasi kama walizokuwa nazo kina Mwana FA na nani kwenye kamati za sanaa, kwa sababu unaonekana una jumbe kabisa nzito ambazo watu wengine wanataka kuiga hapo, wanatakiwa waige hapo kwako. Kuna
Nimeelewa. Mimi si mtu ambaye ni mtu ambaye ninapenda sana kuwa field. Yaani kama ofisini kuna watu wa kukaa ofisini na watu wa kwenda field, mimi ninapenda kwenda field. Ninapenda kuwa huku na watu, kuwa upande wa watu. Ukiwa upande wa watu pengine unaweza kuona zaidi kuliko ni kama mchezaji hawezi akaona game ila walioko nje ndo wanaiona game yote. Yaani yeye anachowaza ni mpira umfikie ascore. Lakini sisi tunaotazama nje ndo tunaona hapa huyu alitakuwa angekimbia hivi kidogo, angeongeza tu speed kidogo, angeukuta mpira mbele, au angefanya hivi ingekuwa hivi, umeelewa? Mimi napenda sana kuwa huku niliko, kwa maana kuwa mwananchi wa kawaida, sio kiongozi. Hii inanipa fursa ya kufanya vingi zaidi, na kwa sababu mimi tayari ninajitambua kama kiongozi huku niliko, ninajitambua kama mheshimiwa huku niliko. Ubunge mimi nilianza kuomba kugombea mwaka 2010.
nasema
Ubunge nilianza kuombwa na vyama na wananchi na watu mbalimbali mwaka 2010. Ningeweza kuwa mbunge mwaka 2010. 2015 pressure ilikuwa kubwa zaidi. Ningeweza kuwa mbunge mwaka 2015 ningetaka. 2020 the same thing. Nikitaka kuwa mbunge ningeweza kuwa mbunge. Lakini ninaona huku niliko kwenye uwanja ambao nauchezea sasa hivi bado nina deni kubwa. Yaani message yangu, wimbo wangu mmoja, nikutolea mfano wimbo wa Nisamehe ambao ulikuwa na message ndani yake ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Message ile wangeifanya shirika au serikali, tulikuwa tunaongelea dola milioni kadhaa. Sio, umeelewa? Yaani kufikisha ile jumbe. Nyimbo kama Wanandoto, wimbo unaongelea ndoto za watoto na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kwamba nao wana haki sawa, watoto yatima nao wana haki sawa za kupata vitu ambavyo watoto wetu wanapata majumbani. Elimu kama ile ingefanywa let's say na UNICEF, tungesikia wangetumia mamilioni ya dola, kwa sababu inabidi kuwe na watu wengi wanaoshambulia, na kwa maana hiyo ni lazima kuwe na uhitaji mkubwa wa rasilimali watu na rasilimali fedha. Lakini mimi kupitia kipaji na kupitia bahati ya kupata support kutoka kwenye media, ujumbe ule ulifika kwa njia ya mkato kabisa kwamba sasa hivi ukienda kijijini, nilikuwa na project fulani hivi na watu fulani kutoka Ujerumani wanaitwa Jambo Bukoba. Wale Jambo Bukoba tulienda nao vijijini kwa ajili mimi huwa ni balozi wao. Tulienda nao vijijini kukagua miradi yao. Kule vijijini watoto wadogo ambako hakuna TV hakuna radio, wanaimba tuna ndoto kama mtoto wa mjini anavyoimba. Wanaimba yani shule nzima wanaimba kama wanaimba shairi la taifa, sio umeelewa? Yani wao wenyewe wanajiuliza hii message imefikaje huko na huko hakuna TV. Yani umeelewa sijui.
Of course wa sometimes wengine hawakujui hata sura, lakini wimbo wanaujua kama hela. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo nyimbo zina nguvu, zinaweza kwenda straight kwenye kuyafikia watu kuliko njia nyingine yoyote ile. Kwa hiyo niko vizuri huku niliko zaidi, nafurahia kuwa huku niliko zaidi. Ndio.
Lakini tukiachana na upande wa muziki, turudi sasa kwenye maisha yako ya kawaida. Kuna story ambazo zimetufikia kuhusiana na mama mtoto wako ambazo kidogo haziridhishi. Inasemekana kwamba hamko sawa. And we know kwamba una mtoto naye na mlikuwa pamoja, ila sasa hivi kama vile kuna utengano, seems like hamko sawa nyumbani na mama mtoto wako ameondoka na hayupo tena na wewe. Is it true? Is it story? Na kama zina ukweli, labda tuelezee kidogo in details.
Mimi na mama mtoto wangu kiukweli, kwanza niseme ukweli kwamba hatuishi pamoja. Ilitokea bahati mbaya kwamba kukawa kuna vitu vinashindikana kwenda pamoja, na hivi vitu vilikuwa mapema sana, na kwa maana hiyo sio mtu ambaye nina hakimiliki naye, yani sio mtu ambaye ninaweza nikamwamulia mambo yake, yani sina mamlaka juu yake kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na ana mtu mwingine ambaye ninadhani huyo ndo ana mamlaka ya chochote juu yake. Lakini all in all tunawasiliana na kwa ajili ya mtoto, tunashikamana kwa ajili ya mtoto. Sisi tumefocus zaidi kwenye kumlea mtoto wetu na kuamini kwamba tofauti zetu zisimuhusu kabisa mtoto wetu. Yaani mtoto wetu asifeel ile tofauti yetu. Tofauti ionekane tu kwamba anaishi na mama, haishi na baba. Lakini kwenye vitu vingine vyote mtoto ajue tu kwamba baba haishi hapa, ila mama ndo anaishi naye. Ila vitu vingine vyote aone kwamba viko sawa. Kwa hiyo na hilo nadhani tumefaulu kwa nafasi, kwa asilimia kubwa kubwa sana. Kwa hiyo mama wa mtoto wangu siko naye, hatuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana sana sana. Na ila mimi niko kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye pia sitaki kumposti au kumweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ana maisha yake private, ana mipango yake private ambayo pengine asingependa kujihusisha na of course hata mimi binafsi sipendi. Yaani sipendi nimhusishe mtu kwenye mambo yangu binafsi kwa sababu kama yeye hapati faida yoyote kwenye mambo yangu afu unajua hiki kitu mimi nakifanya kwa asilimia fulani pia kama biashara. Sasa nikimuingiza mtu huku ina maana ninataka nimlipe. Unaona kama kina wenzetu kina Kim Kardashian, kina Kanye West wanavyorusha ile kipindi chao cha maisha yao kile halisi, kila mmoja pale ana mgao wake kabisa. Yaani kimkataba. Sio kwamba eti kwa sababu tu ndugu yangu sio shemeji yangu, no. Kila mmoja ana fungu lake ile, kwa hiyo unapotoka mpunga ule kila mtu anajua kwake huu hapo naingizwa benki yake kwenye akaunti yake hivyo. So ninadhani vitu vingi, na mtoto wangu pia simposti kwa sababu moja tu. Mtoto wangu bado ni mdogo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaamini atakuwa. Anayo nafasi ya kufanya anachokitaka yeye akikua. Lakini kwa sasa nikimwamulia kwamba ni mtu wa mtandaoni, ninamuingiza kwenye maisha ambayo pengine yeye sio maisha yake, sio pigo zake baadaye. Umeelewa? Kwa na vitu vingi ambavyo huwa naviwaza. Mimi ni mtu ambaye napenda kuchosha akili yangu kwa kuwaza vitu mbalimbali ambavyo pengine kwa mtu wa kawaida aweza akaviwaza. Lakini hiyo ni kama kumwamulia mtoto maisha. Lakini pia nimeona watu ambao waliopost watoto wao mwanzoni, imeenda imeenda, unashangaa mtoto mpaka anafika umri fulani, yani unaona mtoto naye kachuja. Yaani unajiuliza, huyu mtoto si alikuwa sana anapostiwa sana siku hizi haposti. Sasa unamfanya tena mtoto anachuja. Kwa nini tena mtoto achuje? Mwache mtoto awe maisha yake. Mimi nimeona nifanye hivyo ili awe na maisha yake. Kwanza mimi sitaki kumpigia mbanga zote. Mimi mbanga yangu kubwa ambayo ni kuhakikisha kwamba ana afya njema, anaishi vizuri, anasoma vizuri. Mambo mengine atafanya, yani ni majukumu yake, sio majukumu yangu. Kama hayo kujiposti, atajiposti, atanunuaga simu kwa mbeleni atajiposti.
Mimi naomba nirudie kule juu kabisa tulikotokea. Na nashukuru kwa kunipa jibu lako zuri tu. Naleta sababu ya wewe kuachana na mama watoto wako, na inasemekana ilikuwa ni mwaka jana. Na
Sio mwaka, bwana, sio mwaka jana, ni ile ile tu 2016. Ni
pale pale ilikopatikana mtoto tu ndo pale pale ambako kamba zikakatwa.
yani no, yani huwezi amini kabla. Yani tena niseme sio 2016, ni 2015, sio 2016.
Kabla mtoto hajazaliwa.
Hajazaliwa wala sijajua, hatujajua kama kuna ujauzito. Huwezi amini. Hiyo ndio ilivyokuwa. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yani mtoto alifanya kutu, yani ujauzito ulifanya kutu connect tena, lakini ilikuwa tayari kamba ishakatika. Huo ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu na Mungu anaona. Kwa hiyo ya la hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu hiyo kwanza ni vitu binafsi, lakini ni kwa sababu tu nataka nikupe picha kwamba mimi na mama watoto wangu tuli tofautiana kabla hata mtoto hajazaliwa, hata kabla sijajua kama kuna ujauzito, na baada ya siku kama 18 hivi ndio nikapigiwa simu kwamba kuna kitu kama hicho, na mimi nikarudi sasa kujikusanya kwamba mimi na wewe tuna hichi kiumbe. Sasa Tuhakikishe kwamba kila mmoja na play part yake. Mimi ni baba, nita play part yangu kwa 100% kama baba. Na ndio ilivyokuwa. Yaani usingeweza hata ungetukuta sehemu usingejua kama hawa watu walishatofautiana, kwa sababu nilikuwa tuna make sure kwamba kwanza mama akiwa mjamzito anahitaji sana ukaribu wa baba. Anahitaji baba play part zote, yani kwamba kama ni kliniki, kama ni nini. Yani hivyo vitu vyote lazima mvifanye pamoja. Haijalishi, kwa sababu mtoto hajui hivyo vitu na hatakiwi kujua na sio mchongo wake. Yani mbanga zenu nyinyi hazihusiki kabisa. Na hiyo nadhani iwe fundisho tu kwa watu wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano baadaye labda wanatofautiana, baadaye inakuja inatokea ujauzito, wanaamua labda kuharibu ule ujauzito kwa sababu wao wana tofauti. Si sawa, kwa sababu yule hahusiki kabisa yule mtoto. Na mtoto huwezi kujua Mungu akakupangia watoto wangapi. Yeah, kwa hiyo inawezekana akawa ni mtoto yule yule labda mimi au na mama yake amepangiwa au nimepangiwa. So hivyo ndio ilivyokuwa.
Tulifunge hilo, majibu yanajitosheleza sana. Haujaniletea ugumu
Yeah, kwenye hilo inabidi nitiririke kabisa kwa sababu si ni kitu halisi.
kwenye uhalisia bwana.
Kwenye uhalisia mimi sio mtu ambaye ninakona kabisa. Kwenye uhalisia mimi nanyosha, na kama jambo liko ndani ya uwezo wa kuzungumzika basi nalizungumza, na bahati nzuri nadhani nalizungumza kwa mara ya kwanza hili swala, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwamba ilikuwa ni kabla hatujajua hata kama kuna ujauzito.